Tukamchukua.
Sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao.
Katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba management.
Basi mechi ijayo tukubaliane, refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu.
Wako J Sports. Wako J Sports.
Ndugu yangu Ibrahim Mohamed kwa maelezo mafupi yaliyonyooka, taratibu za kujiunga na Yanga Soccer School, lakini pia namba ya simu iliyotolewa hapa in case mzazi unahitaji maelezo zaidi, namna gani ya kumleta mtoto wako, namna gani mtoto wako atakuwa anaishi, muda wa kuja kufanya hiyo shule ya mpira utapatiwa na mratibu wetu na namba ameshazitaja hapo kaka yangu Ibrahim Mohamed. Na mwisho amesisitiza namna ambavyo uzinduzi wa kipekee utakwenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 inshallah. Tutakwenda kufanya uzinduzi pale, na haya tunayowaeleza wazazi, walezi, mtakwenda kuyashuhudia kwa macho yenu. Utakwenda kuexperience kitu gani mtoto wako atakuwa anakipata akija Yanga Soccer School. Ametaja pia gharama za kulipia kwa mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Na gharama hizi, yani ukiniuliza mimi, kwa faida ambayo ipo mbele kwa mtaala ambao unatolewa na jopo la wataalamu ambao Young Africans imegharamika kuwatoa nje kuja kuwafundisha watoto wa Kitanzania. Ukiangalia benefit ambazo unazipata mtoto wako akiwa na kipaji, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kutoboa kucheza Young Africans Sports Club. Na kama hachezi Young Africans Sports Club, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kuonyesha kipaji chake na kuingia kwenye professional football akiwa na umri mdogo. Hii gharama ya shilingi 400,000 ambayo ameisema hapa kama ada ya mafunzo, ya kila mwezi ni gharama ndogo sana. Kwa mwezi wa kwanza kwa mtu mpya amesema ni 600,000, na ameielezea vizuri, kwa sababu 600,000 utalipa 150,000 kwa ajili ya uniform ambazo utakuwa na pea zote juu mpaka soksi. Sio mtoto anakwenda kujifunza mpira miaka 12 anavaa soksi kubwa kuliko yeye. Hapana. Utakuta vifaa sahihi vya mtoto wako kuchezea. Unajua mpira pia una umri wake. Ule mpira ule. Sio mpira anaopiga Azizi Andambwile leo, mtoto wako atakaupiga pale. Kesho na kesho kutwa mtoto anaweza kukomaa na miaka 12. Kumbe vifaa anavyofundishiwa mtaani. Mzazi hujui. Mtoto wako anatoka shule, mama anaenda kukitwanga hapo nyuma hapo. Umri miaka 13. Anaenda kuchezea mpira wa kuchezewa na watu wazima. Baada ya muda mfupi shida mifupa inaanza. Mifupa inakaza, mara misuli nini. Kumbe mpira anajifunzia mtaani. Hapo unapata vifaa sahihi. Mtoto wa miaka 11 iko mitaa huko tunapita tunaona wanarupigwa kwenye koni miaka 11, subhanallah. Mtoto anarushwa kwenye koni pa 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 pa. Jamani, njooni Yanga Soccer School mpate elimu sahihi ya mpira ya kumpa mtoto wako kwa ajili ya kumwendeleza. Kwa hii 150,000 ni vifaa vyote unavilipia, lakini 50,000 ni ile fomu ya kujisajili ambayo inapatikana hapa makao makuu. Yaani ukija leo baada ya kunisikia hapa, tuko live Azam TV hapa. Tuko live pia na media mbalimbali. Unaponisikia hapa, una mwanao, una ndoto kucheza mpira, unamuona anaweza mpira, njoo hapa sasa hivi makao makuu ya club. Fomu ipo tayari hapa. Lakini pia tutakwenda kutangaza kupitia kurasa hizo za mitandao ya kijamii namna gani fomu unaweza kuidownload kupitia mitandao. Tumetoa pia namba ya simu hapo. Iandike pembeni, hebu tuirudie kidogo hapa, mtu kama hakuiandika aiandike, maana pengine anasikia utamu umepitiwa. Ni 0673, iandike mzazi pembeni hapo. 0673 06 88 339. 06, okay, niseme kwa kizungu 0673 kwa wazazi ambao tunasomesha watoto wetu ada milioni 6. 0673 068839. Andika pembeni hapo. Mwambie dada Matilda, nimemsikia mwenyekiti wa wasemaji anazungumza, nataka nimlete mtoto wangu Yanga Soccer School, nipe utaratibu. Lakini la mwisho amezungumza uzinduzi, na wote mnakaribishwa ndugu zangu, mje mjionee Yanga Soccer School itakavyofanana. Lakini la msingi ambalo ni muhimu pia tuwajuze, tumeanzisha hii Yanga Soccer School na kutakuwa kuna siku maalum za watoto kwenda kucheza. Imeanzia hapa Dar es Salaam, ina senta ya kwanza. The more tunakwenda ndivyo tunavyozidi kuongeza hizi senta hapa Dar es Salaam, na zitatoka pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam kusambaza Yanga Soccer School Tanzania nzima. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu ziko shule binafsi na ziko shule za serikali ambako labda hawa watoto wanapata muda wa kucheza mpira huko mashuleni. Hii jopo letu la wataalamu litakuwa na siku maalum pia za kutembelea hizi shule. Mbande Primary School, sijui Kigamboni Secondary School, Mvuti. Jopo la wataalamu litakuwa lina special program ambayo hiyo tunatembelea huko mashuleni kuzungumza na wale walimu wa mipira ambao wanafundisha vipindi vya football pale, na sisi kupata muda wa kufundisha kidogo kwa hao watoto. Hiyo ni special program tutakuwa tunatembelea mashuleni. Sasa kule mtoto akivutiwa atakuja kukwambia, baba, nimefundishwa na Paul Mathew mpira nimeuelewa, naomba nikajiunge Yanga Soccer School. Kwa hiyo tutaisambaza hii elimu ya mpira kwa uwanda mkubwa sana. Kufikia hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo. Tunaye mtendaji mkuu hapa, tunaye mkurugenzi wa mashindano na mkurugenzi wa ufundi. Maswali ambayo specific yanahusu Yanga Soccer School. Karibu. Sababu tuko live ndugu yangu, umekuja huku mbele chap chap ili waweze kusikia pia swali majumbani. Pengine swali ambalo unaliuliza hapa ndio swali ambalo mzazi yeye anajiuliza.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Aswar Suleiman kutoka Azam TV. Ali, kwanza tunahitaji kujua ni kwa muda gani itamchukua huyu mwanafunzi ambaye anajifunza katika Yanga Soccer School, kwa muda gani itamchukua hadi kuhitimu, lakini pia baada ya kuhitimu mafunzo, nyinyi kama taasisi mmeweka mikakati gani kuweza kumsaidia ili aweze kufikia ndoto zake za kucheza klabu kubwa Tanzania, Afrika ama duniani kwa ujumla?
Asante, swali zuri. Ipi unalijibu au?
Asante sana. Kwanza ni mtaala wa awali kama ambavyo umezungumzwa na Paul Mathew, lakini pili, endapo atafanya vizuri katika mtaala wa awali, tuna kategori zetu zingine zinazofuata kutokea katika mtaala huo wa awali. Tuna chini ya miaka 15 kama atakuwa chini ya hapo, alafu tuna 17 na 20. Hapo mtaala unabadilika kidogo kuwa tayari kabisa kwa senior football. Kuanzia 17 under 20 tayari mtaala umebadilika, unakuwa tayari kwa senior football. Kwa hiyo katika muda gani atakuwa tayari, ni jinsi gani pia ataweza ku catch up na mafunzo, lakini tunamwandaa mchezaji kuwa tayari pindi tu anapofikisha miaka 15 na 16 tayari kwa senior football, kwa sababu dunia ya sasa haikusubiri ufikishe miaka 20 ndio uweze kucheza timu kubwa. Inakutaka ukiwa na miaka 17 uwe tayari kuwa na knowledge na uwezo pia wa kucheza timu kubwa. Asante.
Jibu zuri sana. Na kwa kuongezea hapo, jamani, Yanga Soccer School mtaala wake wa mpira ni tofauti kidogo, ili ieleweke. Sisi hapa tunaandaa mchezaji aliyekamilika na wanaotoa approval kwamba mtu huyu huenda kuna mtoto yuko chini ya miaka 13 ila talanta yake ni ya kutrain na watoto wa miaka 15. Ndio maana Lamine Yamal ana 17 anacheza na watu wenye miaka 40. Naelewa vizuri eh? Mtaala wa mpira, huenda mtoto wako umemleta ni under 15, amekaa na wataalamu ndani ya miezi mitatu tu watakwambia huyu mtoto talent yake anatakiwa train na under 15 kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo sio ile darasa la kwanza A, darasa la pili B, la tatu C, la nne D. Hapana.
Development ya hapa inatokana na talent na muongozo wa wataalamu ambao tuko nao, kwamba huyu sasa amesha qualify atakwenda kwenye age hii. Kwa hiyo huenda mtoto tukampata wa kwenda kwenye under 17 kwenye hiyo path ambayo umeisema. Sababu upo ndani ya Yanga Soccer School. Under 15 umekuja pale unautwanga, tunakupeleka under 17 mtaala mwingine, unaanza kuingia sasa kwenye soka la ushindani, level ya ushindani. Huku chini tunaandaa a professional footballer. Kuna wakati utafika tutaanza kukuandaa kwenye soka la ushindani. Ina depend na talent, namna ambavyo na masomo unayapata. Swali la pili, hujauliza afu utakuja kumaliza.
Asante. Mimi naitwa Sostenes Ndunguru natokea Red Media. Ali, umezungumza hapa kutakuwa na program ya kuzunguka kidogo kwenye shule, kuja kuongea na walimu, kukutana na wale watoto ambao wenye vipaji. Swali langu ni programu hizi za kukuza vijana, kumekuwa na malalamiko kwamba wanafikiwa sana watoto ambao wako mjini. Yanga Soccer School inakuja vipi kutatua changamoto wale vijana ambao hata wako Mbinga vijijini kule kwetu, lakini wana vipaji vya mpira lakini wameshindwa kufikika, wakiamini kwamba watu wengi ambao wanafikiwa kwenye hizi programu za kulea vijana ni wale ambao wako mjini?
Asante kwa swali zuri na tumejua umetoka Mbinga. Sawa.
Sorry, my friend, takujibu kwa Kiingereza. Ali touched on this a bit earlier about how we will move, for example, to private and public schools. But we will also generally visit going forward academies in rural areas all around the country. And part of our vision is to offer going forward, I don't know if I can call it a scholarship, but basically we will identify talent, would say, you are a very talented player. Come. We are not asking you to pay anything. We're taking you because of the talent. And that's why we talked about the population, the amount of kids we have in this country. So we will definitely identify the best talent and recruit them in accordance with what we can do at the time.
Asante sio kwa kuliweka vizuri kwanza hilo kwa faida ya watazamaji wengine. Sio amegusia hapa namna gani ambavyo project hii itakwenda kugundua vipaji tofauti tofauti, na ametaja faida ambayo hatukuimention mwanzo. Kwa mfano, mtoto wako umemleta Yanga Soccer School leo, umemlipia shilingi 600,000 alipoanza kujiunga. Baadaye mwezi wa pili umemlipia 400,000. Mwezi wa tatu Paul Matthew anamuona Lionel Messi kwa mtoto wako. Ameona kipaji cha kipekee kwa huyo mtoto. Hapo automatic amesema sioni kama scholarship. Yanga tutakuchukua na gharama zote za wewe kuendelea kujifunza zinakuwa chini sasa ya club. Hiyo namba 1. Lakini namba 2 ameuliza kule Mbinga. Mtoto ambaye yuko Mbinga sasa hivi anaangalia Azam TV, anataka kuja kwenye Yanga Soccer School. Tumesema tuna phase ambazo tunakwenda nazo. Phase ya kwanza tutaanza hapa Dar es Salaam na tumetangaza center ya kwanza. Hatua ya pili ni kutanua Yanga Soccer School hapa Dar es Salaam. Hatua ya tatu ni kuisogeza nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo the more demand inakuwa kubwa, ndivyo sisi tunaendelea kuhudumia. Sasa hivi kwa idadi ya wataalamu tuliokuwa nao, tukija kuwaambia tunaweza kukava Tanzania nzima, tutakuwa waongo. Na wazazi wataona hawa sasa wanacheza. Hawa wataalamu watu wapi wa kufundisha mikoa yote Tanzania katika kila wilaya? Ndio maana tumeangalia resources ambazo tuko nazo za wataalamu, na ili ipatikane elimu sahihi, kwanza tumeanza na Dar es Salaam. Baadaye demand itatuambia kwamba sasa mnaweza kuleta wataalamu wengine kuja kufundisha watoto. Faida nyingine ambayo tuliisahau sio, umeona walimu wa Yanga wa senior team hao kina Pedro Gonçalves, unaona hawa nao wana siku maalum ya kuja kutoa maarifa yao kwenye Yanga Soccer School. Umeona hawa kina Pacome hao, umeona hawa nao watakuwa na special program zao kuja kutrain na hawa watoto. Lazima huyu mtoto ajifeel kwamba yeye ni mchezaji. Na unajifeel vipi? Ni kuwa katika mazingira ya wachezaji. Dickson Job siku atakuja pale, bana, mimi ni beki, nampenda Dickson Job, nasoma Yanga Soccer School, Utakutana naye Dickson Job na utafanya naye mazoezi na atakupa input za kukusaidia kama kijana kukua. Yeye katoka huko pia. Kwa hiyo taasisi yote hii itashiriki kumsaidia mtoto wako aje kuwa mchezaji aliyekamilika. Swali lingine au shajibu?
Nimeshajibu moja, lakini kwa faida pengine kuna la ziada, kwa maana ya faida ambazo atazipata mtoto, lakini pia Young Africans atanufaikaje na mtoto ambaye ataonekana ana kipaji. Kwa mtoto ambaye ana kipaji ameshasema kwamba Yanga watamchukua. Kama ikitokea ana kipaji alafu kabla Yanga hamjamchukua kuna mtu mwingine ama klabu nyingine ikamwona huyu anafaa, hapo yeye ananufaikaje na nyinyi mnanufaikaje kama Yanga?
You can answer the FIFA regulation.
Asante. Ndio maana hii ikawa ni Yanga Soccer School. Dhumuni kuu pia ni kufungua milango, lakini akishakuwa tayari katika mtaala wa club, manake tunafata kanuni za FIFA. Hata kumhamisha kwake kunafata taratibu za FIFA. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa training compensation na kila kitu hivyo, kama unavyofahamu vizuri, RSTP hizo, regulations za wachezaji zote zinakuwa covered humo, na akishaingia kwenye mtaala huo tayari tuna mandate na mchezaji sisi kama club ama kama Yanga Soccer School tuna mandate na mchezaji huyo, na hata uhamisho wake utaendelea kusoma mbeleni kwenye player passport Yanga Soccer School. Kwa hiyo kuna faida mbili ambazo tunakwenda kuzipata hapo kama hajawa mchezaji wetu, lakini pia ndo maana ya kugraduate katika mpira. Nakupa mfano mdogo tu, Eberechi Eze amerudi Arsenal kwa gharama kubwa, lakini alitokea pale pale katika makuzi yake ya soka akiwa Arsenal Academy. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaenda kuipata kwa njia nyingine kama hii ya kwanza haitofanikiwa.
Swali la mwisho kama lipo ndugu zanguni. Swali la mwisho unalo? Okay, sawa.
Yusuf Rwanda, Manara TV. Nataka nijue kwanza, kuna wazazi wengine wanataka wajue watoto wao wana vipaji, lakini wanataka wajue any final destination kwamba labda wakitoka Yanga wataenda wapi. Sasa katika hilo wanataka wajue labda partner au partnership ya Yanga kwenye hii project ambayo mmeianzisha kwa nchi za Ulaya sana sana.
Yeah, swali zuri. Anaulizia kwa mzazi ambaye ana ndoto mtoto wake acheze nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya Ulaya. Yanga Soccer School inamsaidiaje mtoto wake kutimiza hizo ndoto? Jambo la kwanza, msaada wa kwanza ambao Yanga inautoa kwa mtoto wako ni kumwandaa kuwa product sahihi kwa mpira wa Ulaya. Na hiyo ni muhimu kuliko chochote kile. Unaweza kuwa na njia ya kufika Liverpool, lakini usiwe product sahihi ya kucheza Liverpool. Kwa sisi cha kwanza tunaandaa product sahihi ambayo itakidhi mahitaji ya soka duniani. Lakini namba 2, tumetangaza hapa, tumemkaribisha Pitso Mosimane anakuja, na Pitso Mosimane tayari anao Pitso Soccer School. Kwa hiyo ni mlango wa kwanza wa kuifungua Yanga Soccer School kuwa na connection zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, kuhakikisha elimu inapatikana sahihi, lakini pia fursa sahihi ya mtoto kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine kuweza. Sisi kwa namba ambayo sio ameitaja hapa, na watoto wakija wakijisajili hapa, wote hawa hawawezi kuwa wachezaji wa Yanga.
Exactly.
Haina uhalisia. Watakuwa wanahudumia vilabu vingine, wanahudumia sehemu. Lakini sisi kama club tutakuwa tuko proud tumemwandaa mchezaji sahihi ambaye anakwenda kuhudumia mpira mwingine katika klabu nyingine, lakini manufaa yatarudi kwa Tanzania. Tutakuwa na national team ambayo sasa imejaliwa wachezaji ambao wameandaliwa kutoka chini wakiwa wamepata maarifa sahihi ya kimpira na wanakwenda kutumikia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni manufaa mengine ambayo mzazi atayapata mtoto wake akija hapa Yanga Soccer School. Kufikia hapa niseme asante ndugu zangu waandishi wa habari, na tunawakaribisha wazazi wote, walezi wote kujiunga na Yanga Soccer School. Hii ndiyo future ya mpira wa mtoto wako ilipo. Wahi sasa hivi uwe wa kwanza kwanza kupata maarifa, na ninaamini utakuwa wa kwanza pia Kufanikiwa kimpira kwa mtoto wako kucheza katika level kubwa duniani. Asanteni sana.